Mungu na amekuwa mwaminifu. Leo ilikuwa siku ya 4 Januari 2026, and I'm so privileged this morning to be standing before thee just to share an encouragement ama a word of encouragement together. Najua ni mwaka umeanza, watu wako na malengo tofauti tofauti. People washakaa chini wameandika yale mambo ambayo wanataka watimize mwaka huu. Na kwa hakika most of us ama kwa wingi wetu, hata mwaka ulipokuwa unaanza, kuna wale ambao tulifungulia kesha, kuna wale ambao tarehe 1 waliweza pia kuingia kanisani just to say thank you to the Lord for the far that he had brought them. Na kwa hakika I have a firm belief that this year is going to be a different year. This year people are going to be transformed. People are going to be taken to other levels. So it's just upon us to be ready. Bwana Yesu asifiwe. Are we ready to be expanded? Are we ready to be taken to the next level? And in that line, I just want us to share something small, ama something a little about faith. As I've said, I won't take much of your time because I understand that this year we have made a resolution among ourselves that we shall dwell much more in prayers. We want to build a church that is so prayerful, a church that will go to the next level. We don't just come here to play instruments and to enjoy, then go home. But you want this year to engage our God more in the word of prayer. So today I just want us to share something little about faith. Our topic today will be about faith. And we understand that most of us are here not just because we want to be here, but there is something that we believe in. There is something that we hold dear to our hearts, and that is God. So we believe in God, which means that everyone who has entered this place somehow has little faith in Him. Bwana Yesu asifiwe. And our main scripture will come from the book of Matthew. Come from the book of Matthew, chapter number 17, verse 20. The book of Matthew, chapter number 17, verse 20. The Bible says, I'll just read. I think if I can get another version, then it will be very much okay. That it was because you do not have enough faith, answered Jesus. I assure you that if you have faith as big as a mustard seed, you can say to this hill or mountain, go from here to there, and it will go. You could do anything. So let us just pray as I welcome another person to read another version. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you this morning for your grace, for your mercy, and for your love, Father. Thank you even for allowing us to see this day, which is a beautiful day that God, you've enabled us to see. God, I pray that this morning you are going to help us. God, even as we interact with your word, God, give us your knowledge, give us your understanding, Father, so that we may be able to dissect thy word, and thy word may be able to help us, Father, even to establish a foundation this year, Father. Thank you, Father, for I know that you're going to speak through us. For I know that, God, you are going to be with us. For I know that, God, you are going to take us to the next level. Thank you for this and like you, Father. I honor you and I exalt you. It is through the mighty name of Jesus Christ that we do pray, trust and believe. Amen. So can I get another person? Kama mtu yote ambaye ako na version tofauti from what I've read? The book of Matthew 17. Ama kwa Kiswahili yoyote hiyo.
Kwa Kiswahili nitasoma Mathayo 17 mstari wa 20.
Yes.
Nasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. 21.
Asoma, achia tu hapo. Nataka tu 20. Leo nimesema nitakuwa tu mchache wa maneno, so sitaki vitabu mingi. Bwana Yesu asifiwe. So I want to believe that maybe last year kuna mambo ambayo ulikuwa unatarajia yafanyike. Huenda kuna yale mambo ambayo we call them resolutions, ulikuwa umeandika chini, ama kwa Kiswahili wanasema malengo. Kuna mambo ambayo ulikuwa unatarajia yakaweza kutendeka, lakini mwaka ulienda jinsi ulienda, na kwa hakika wakati hata ulikuwa una celebrate ama wakati ulienda hata kesha pale ukiomba Mungu, kuna mambo na tumai maybe huenda hayakutendeka vile ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. And hii mstari ikawa inanijenga sana, kwa sababu huu ni Yesu ambaye alikuwa anaongea na wanafunzi wake, akwambia kama tu tungelikuwa na imani ndogo tu, a mustard seed. You know, a mustard seed ni mbegu ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. And that's what the Lord requires of us. Hataki kuwa watu ati ambao tuko na imani kubwa sana. Just little faith inaweza fanya mambo makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes when we hear about a mountain, it's a huge landmass. Kuna mlima, for example, ukiangalia mlima kama Mount Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa uende ukwee ule mlima ambao ni Mount Kenya, it will take days for you just to reach at the top. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiambiwa uzunguke, huenda kuna wengine wanatembea kidogo wafike pahali na hata uishiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So there are some things in our lives that have proved to be mountains. Kuna vitu within our lives ambazo zimefanya like mambo yetu yasisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. And for us to move past those things in our life, we need faith. We need faith. Just a little faith. Kuna mambo ambayo utatarajia yafanyike, lakini usipokuwa na imani, then hayo mambo yatakuwa magumu sana. No matter watu wangapi watakuja, even people will come here, will lay hands on you. But if you don't believe, if you don't have that faith, trust me, hayo mambo hayatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. So I want us, as we begin this year, I want us to approach these things in a different ways. Kuna mambo ambayo sometimes, you know, when you talk about a mountain, kuna vitu ambazo sometimes ni ndogo ndogo, and kuna zile ambazo naweza sema ni hills, ama tuseme ant hills. Ant hills ndio ndogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Zile milima ambazo zinajengwa na mtu. Sasa kuna zile kuna mambo kuna ile hills ambazo ni kubwa zaidi. Then now we have the mountains. Now when Jesus was talking about the mountains, he was talking about zile changamoto ambazo they are beyond our understanding. Zile changamoto ambazo haitahitaji tu nguvu zako wewe mwenyewe kuweza kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mambo ambayo sometimes when we are, unapata maybe uko katika hali ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa sometimes they can prove to be a mountain. Hata unaenda hospitali hivi, the doctors are giving you treatment, lakini wanakuambia sisi tunakutibu, lakini mambo yako hatujui vile itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So you see such kind of a challenge ni kitu ambacho ni kubwa sana, ni kitu ambacho kwa uwezo wetu kama binadamu hatuwezi kupata suluhu. Bwana Yesu asifiwe. And it takes the intervention ya mtu ambaye is superior beyond us, mtu ambaye ni mkuu zaidi, ambaye ni Yesu Kristo ama Mungu wetu, ambaye anaweza tusaidia tu kutoka kwa ile jambo. Bwana Yesu asifiwe. So I trust and believe that there are things ambazo zimekuwa katika maisha yetu, things that have proved not to have a solution among ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Umetembea kwa watu wengi, umeenda kwa wazazi ukawaelezea, wakakwambia hapa, mtoto wetu hapa hatuoni kama atatoboa. You've walked to your friends, umewaelezea wanakuambia hapa tu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umetembea hata kwa mapastors ambao people believe they are the most powerful, but still they tell you we shall just pray, but the solution is with God. And now I want us, I just want to remind you that mwaka huu ni mwaka ambao we want to challenge our faith. Bwana Yesu asifiwe. We want to test our faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kujaribu imani yao? Bwana Yesu asifiwe. So these things, kuna mambo ambayo When an ordinary human being haezi pata solution, hapo ndio Mungu sometimes huanza kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yako yamekwama kabisa, when you see things are not moving in your life, maybe ulikuwa na kazi, imefika pahali imekatika, na inakatika wakati ambapo wewe ndio unahitajika kutoa msaada hata kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna wakati inafika maybe unapata umekuwa mgonjwa. Umekuwa mgonjwa kwa wakati ambao ni mbaya zaidi. Where people now are expecting you maybe kufanya kazi mbili tatu katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mchungaji, maybe hiyo ndio wakati kulikuwa na semina umeandaa. But it reaches a time unapata you are not able to do what you had planned. So we only need faith sisi kuwa able kupita kwa haya mambo ambayo sometimes they can prove to be a challenge in our lives. Bwana Yesu asifiwe. I think when you read the book of Hebrews, Hebrews chapter number 11, verse 1, the Bible is trying to define what faith is. And kuna watu wengi ambao maybe sometimes unapata kuna ile vitu like a fellow human being they are on a solution. So people call that faith, but faith is something greater than what we imagine of. Bwana Yesu asifiwe. It's something greater than what we can be able to see with our physical eyes. Faith goes beyond the human understanding. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we together? Tuko pamoja? Yaani imani si kitu tu ndogo ndogo vile watu hufikiria, tunasema mimi niko na imani, leo tunacheza tena kushinda. Hiyo si imani hata. Hiyo tuanze tuseme you have kuna kitu inaitwanga ile like mindset ama intuition. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kitu umeweka tu. So hiyo si faith. Faith is something beyond what you are able to see. Pale penye nguvu za binadamu zinafika, zinaishia. Sasa hapo ndio imani inaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nicholas, usema kutoka ati niko na imani nitatoka Western nifike Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile mambo unafika maybe umekwama kabisa, hauna fare, unasikia kuna mgomo wa magari, lakini unasema nitafika Nairobi. Unaona hiyo situation inakaa a bit complicated. Sababu ukiimagine how will you come from Western ufike Nairobi bila magari, bila transport, it's somehow complicated. Bwana Yesu asifiwe. But if by somehow kuna vile mambo yatatendeka na ujipate umefika enyewe, unajua yenyewe kulikuwa na imani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema niko na imani nitafika Nairobi, of course kuna transport. Wacha tuseme kuna hii mambo mengine ambayo inaweza tendeka katikati ambayo unasema now I'm praying isifanyike. Bwana Yesu asifiwe. So for you to experience that thing we call faith, lazima kwanza ukuwe umeacha capabilities zako as a human being. Bwana Yesu asifiwe. Unaachia Mungu and you trust in something that is inakaa impossible, something with impossibilities. Bwana Yesu asifiwe. That's where we start to challenge our faith. When you look at the Bible, there's a story of a man that I really like sharing, ambaye anaitwa Ayub. Ayub believed that there is still God, whether you have it or you don't have it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayub believed and trusted that there is God in whichever circumstances you are facing. So hata wakati ambapo unapitia mambo magumu, sometimes with human nature, your mind will tell you that now you can see you are praying every day, but things are not working out for you. Bwana Yesu asifiwe. So it will even bring you to a point of challenging the existence of God. Unaanza, you start to have doubts in your mind. You start to have doubts in your life. Unasema kama ukweli Mungu wako, why would I be suffering? Why would I be passing through these challenges? Why is it that mi peke yangu pale kanisani ndio sina kazi? Why is it that people are doing very well, but look at my life, it's shattered. Haina direction. Like there's something I'm lacking. Bwana Yesu asifiwe. Those are challenges that will come in life that will make you even to doubt yourself, to doubt the existence of God. And the moment you start doubting the existence of God, it means that your faith is going down. Na wakati imani yako inaenda chini, hata wewe kama Mkristo, maisha yako haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Because we are here because of faith, we are here because we believe In something extraordinary. We believe in something that a fellow human being cannot give us. When you look at Job, the suffering that he went through, kama ingekuwa binadamu wa kawaida na uko na mabeshte zako akina Bildad, people who are very close to Job, people I'm sure wakati Job alikuwa na kaissue, alikuwa na jambo fulani anataka kufanya, he used to call them. They were his close circle. Bwana Yesu asifiwe. These are people he used to share with and to maybe consult wakati ako na project. So there are people in your life ambao ni rafiki zako. There are people in your life who you can call, you can term as your closest friends. So imagine that now you are going through a difficult moment. Uko kwa wakati ambao ni mgumu, wakati ambao ni changamoto, uko na changamoto mingi, wakati ambao you are almost giving up on yourself. Bwana Yesu asifiwe. Then these people you call your friends, these people you entrust, ama hao watu ambao you believe that they'll be there to support you, they'll be there to hold your arm na wakwambie, ndugu, we are going to pass through this. Bwana Yesu asifiwe. But they're the same people ambao wanakuja, they are telling you, hata sisi tumeona, hey, Job, kama hii ndio maisha yako, I think ule mtu mwenye unasemanga ana exist au huyo mtu ni kama hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Because how will he allow you, a person ambao tumepatia respect, a person we've seen that alikuwa yeye ndio kama the richest person on earth, anatoka from riches now anarudi back to rags. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametoka from something to nothing. Bwana Yesu asifiwe. How many people hapa ndani kama wangepitia ile situation ambayo Job alipitia, wangeweza kusimama na waseme Mungu atukuzwe? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Sometimes sisi kama binadamu unapata tu kitu kidogo tu. Nicolas, leo nakuona hapo nafurahia sana. I feel good. Unapata kuna kitu kadogo kamekuja kametendeka kwa maisha yetu. And we are there lamenting. We are there lamenting. Tunakuwa na wasiwasi, tunakuwa na changamoto. Uko tu pale unaambia watu mimi mambo yangu imeisha. Hata hiyo kanisa siendi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wale inafika wakati hata kuja tu kuomba inakuwa vigumu. You cannot even pray kwa sababu kakitu kadogo. Maybe for the first time ever umelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mimi napenda kuongelea chakula kwa sababu najua we are all Luhyas. Na sisi tuko Waluhya na chakula we are inseparable. Bwana Yesu asifiwe. So unapata maybe siku moja ama mbili mambo haijaenda vile ulikuwa unatarajia. You've slept hungry. Then you are there cursing. Bwana Yesu asifiwe. So this year mimi nataka tu we develop a different strategy. Let us increase our faith. Let us make our faith iwe strong so that the little things that come tunaziona tu ni kama vitu ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. We focus, tuweke maoni yetu kwa Mungu ambaye atatusaidia to overcome these challenges. You can see that Job believed, and in the end, hata wakati alikuwa hana kitu, he still believed that there is God. He still had faith that the person who gave me all these riches is the same person that took it. And he is able, more than able, to restore what have lost. Bwana Yesu asifiwe. So huenda kuna mambo maybe ulipoteza last year. Kuna mambo huenda ulitarajia yakuwe mazuri zaidi. For instance, personally, I thought last year maybe by the time tunaingia mwaka mpya, my savings zitakuwa a certain amount. Bwana Yesu asifiwe. But the funny thing, by the time tunafika 31st, nilienda nikaangalia savings zangu nikaona yenyewe bado. Bwana Yesu asifiwe. So those are things that I had set starting January last year. But by the end of December, mambo haikuwa imetendeka jinsi nilikuwa natarajia. So it doesn't mean that I have to give up. I still hold on to the Lord, knowing that this is a different year that the Lord has allowed me to see, that the Lord has given me what we call life. And once you have life, anything is possible. Bwana Yesu asifiwe. Once you have life, Na ukuwe mzima na ukuwe unaweza tembea. Mungu amekuachia mikono zako bado uko nazo. You can still breathe, you can still talk, you still have a brain to operate with. It means that there is a second chance. Nothing is lost. Bwana Yesu asifiwe. So I want to encourage you, despite the circumstances that you've passed through, despite the challenges that you faced as a person, I may not be able to know. Siwezi jua kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. But we have a living God who is in heaven, who understands and knows you better than anyone else. Bwana Yesu asifiwe. Just believe in him, and I'm sure the things that you think zimepotea, God is going to restore them. God is going to give you more until itafika moment, maybe if you are not ready to receive those blessings, zingine itabidi ziende kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kennedy, God is going to uplift you. Kwa ile biashara ambayo ulikuwa unaona you are struggling with, weka tu imani. And I'm sure you'll stand here one day and say that kama si imani, singekuwa penye niko. Bwana Yesu asifiwe. The little steps that you are taking in life, the little steps. Ukichukua tu the little steps that you are making in life, alafu uongeze imani kidogo, I'm sure God is going to take us somewhere. God is going to uplift you. God is going to change you. God is going to transform us. Even as a church, I still believe and trust that this is not the level that the Lord wants us to be. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ametutengea pale mbele, na itahitajika watu they go an extra mile. If you've not been praying, start praying today. Bwana Yesu asifiwe. If you've not been fasting, start fasting today. Kama imekuwa kuingia kwa ibada imekuwa ngumu, anza kuingia kwa ibada siku ya leo and see how God is going to change our lives. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we together? How do we strengthen our faith? How do we strengthen our faith? Tunaweza sema tuko na imani, but we understand in life that there are certain things that you have to do even as a person to improve yourself. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale kazini, hautakuwa tu kazi kila siku tu hivyo, tena jioni unatoka. Kuna vitu ambazo lazima ufanye so that it can improve ama it can change your standards. The same way you entered pahali, it shouldn't be the same way wakati unatoka ati uko the same person. Bwana Yesu asifiwe. For instance, personally nikianza kazi ya logistics, I was very green. Bwana Yesu asifiwe. But today, when I sit with the experts, we are able to go toe to toe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa na tujadili mambo ya logistics. Kuanzia pale kwa warehouse, tukienda kwa barabara, kila kitu hadi mzigo inafika destination. We are able to talk about that. So even as a Christian, wakati unatembea this walk of salvation, there are things that you must do in your life to improve your faith, to strengthen your faith, to make sure that when you are praying, you're not just praying like a beginner. Kuna kitu ambayo it's so dear within yourself. Bwana Yesu asifiwe. That you can share na mtu aone leo mtu ako tofauti. Level yake ya imani iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. The first thing I would like to talk about is fellowship. The Bible says that how good is it for believers to fellowship together. Bwana Yesu asifiwe. That me and you, wakati tunakuja hapa pamoja, tunashirikiana, tunakaa chini. We dissect the word of God. We share the message of Christ. That's how we are helping each other to build our faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa tu like you're not even hata haukai na mandugu ambao you believe in the same thing, you will find that hata wewe ku strengthen your faith in God itakuwa vigumu. Like unataka tu ukae tu isolated. Maybe the people, the company that you keep, they are people who don't believe in God. With the time, utajipata pia wewe, they are pulling you backwards. Bwana Yesu asifiwe. But if you sit in the midst of people who believe in God, of people who trust in God, of people who can share a testimony and say that kama si Mungu, hii vitu ambazo niko nazo ama umbali ambao nimefika, singekuwa nimefika. If you don't surround yourself with such people, Then your faith will decline. Bwana Yesu asifiwe. But if you sit with brethren ambao every time they can talk 3 to 4 sentences, but within those sentences wametaja Mungu pahali, wamesema they have shared their testimony, they have said what God is able to do to them, then with time pia utajipata tu like your faith ina improve. So fellowship is very important. So as we begin this year, let us make fellowship a priority. Bwana Yesu asifiwe. Sunday is not enough. Sunday is not enough. You just come into church on a Sunday once a week is not enough. Haitakusaidia wewe ku develop ama kupeleka your faith to the next level. You need to make sure that you are very intimate with God. That each and every day you are able to meet a believer, you are able to call a believer, you share the word of God. And through doing that, trust me, your faith will move to the next level. Point number 2, and very fast, we also need to be prayerful. Bwana Yesu asifiwe. A prayer is a very important component ya maisha yetu kama Wakristo. Wakati unakuwa mtu wa maombezi, unapata that's the only way that we get to communicate with God. So if you are not praying, then it means you are not communicating to your creator. And if you are not communicating to your creator, what happens? Utaendelea kuamini? Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuamini au utaamini? Na wakati unapoteza imani, so hata yeye inakuwa tu ni kama Yesu unaambiwa wewe ni Mkristo, yaani uko tu na jina, but there is nothing in you. Bwana Yesu asifiwe. You cannot even pray for someone that is sick na apone. Hauwezi hata tamka baraka kwa maisha ya mtu. So let us this year to purpose to be prayerful. Every day, make sure that you communicate with God. Take your petitions to God. Speak with Him. And I'm sure tutaenda kiwango kingine. With time utapata tu like kuna ile level ya imani yako inasonga kiwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Wacha tukue watu wa kufanya nini? Wa kuomba. And I'm so grateful kwa sababu I remember, was it 31st? There are people who were asking questions pale kwa group that leo kuna kesha. And I remember pastor, one of our pastors here, akaandika pale kwa group akaambia watu, it doesn't matter kama kutakuwa na kesha ama kesha haitakuwa. The most important thing, waenda kwa kanisa uombe. Bwana Yesu asifiwe. Because we need these prayers. We need people who are going to pray. We need people who are going to stand in the gap. And if we do that, you'll find even as a church, tutakuwa imani yetu itakuwa inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa na imani ya juu, hata vitu mambo haitakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haitakuwa magumu. Jeremiah, we just be praying. Nasema leo hali imekuwa ngumu, Mungu nisaidie. And it happens. Bwana Yesu asifiwe. It happens. Unasikia una kazi, unaomba before hata uende pahali interview. Unaenda pale unakwambia hata today we are not feeling like doing an interview. Wewe ingia kazi, hiyo kazi ndio itakuwa interview yako. Bwana Yesu asifiwe. So things will be easy for us. But if we sit, if we don't pray, if we don't talk to our Creator, then we are going to face mountains in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zitaenda kuwa mingi sana. I remember yesterday we are here na after as we were interacting na wale ambao tulikuwa hapa ndani, nikawaambia kuwa despite people wakisema huu itakuwa mwaka wao, from a human point of view things are going to be tough this year, even ngumu zaidi hata kuliko last year. Bwana Yesu asifiwe. But nikawaambia lucky you ambaye uko kwa kanisa, ambaye utakuwa na imani ndogo, kwa maana through these challenges you are going to make it through. Bwana Yesu asifiwe. This year is going to be a tough year. Bwana Yesu asifiwe. Especially for non-believers. So if you are not prayerful, utaomba sana hii mwaka ishe na tuingie 2027. Bwana Yesu asifiwe. You'll be among the people ambao Utaanza kupiga hesabu kama zangu. I think those people wale ambao wanaonanga status zangu, kuna joke nilikuwa nimepost pale nikisema kuwa if you remove the holidays, tutoe usiku na tutoe zile siku ambazo tutakuwa napumzika, the weekends, we are only remaining with 3 months hii mwaka ishe. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nimecreate hiyo kitu, nilipost pale, niliona pale, then I posted it there. So don't be that person ambaye will be so eager hii mwaka ishe. Bwana Yesu asifiwe. We should be the other way round. Useme mimi nataka hii mwaka ikae kae kidogo kwa sababu niko na mradi, I want to build a house, I want to save, I want to start a business, I want to elevate my church to the next level. So God, allow me some time so that I can accomplish all these projects. Bwana Yesu asifiwe. But tusiwe tu watu ambao every time mwaka ukianza tuna celebrate. Tukishafika tarehe 3, we can't wait for the year to end. Bwana Yesu asifiwe. And you are just looking at the end even before you travel the journey. So I believe for you and me ambao we have faith and we are prayerful and we are fellowshipping together, that this year, despite the challenges that seem to be ahead of us, we are going to overcome those challenges and we are going to be victorious. Bwana Yesu asifiwe. So let us be prayerful people. Let us pray, pray and pray. And I'm sure God is going to take us to the next level. That thing that will strengthen our faith is interacting with the Word of God, or rather, reading the scriptures. Bwana Yesu asifiwe. The Bible as it is, it is the mouthpiece of God. Bwana Yesu asifiwe. It is through the Bible that you understand the mind of God. Once you interact with the scriptures from Genesis to Revelation, you will understand the wisdom of God. So we as believers, sisi kama watu wa Mukuru, we need to make a habit. Make it your habit. Si ati kukuja tu kila siku. You know there are some people ambao they just walk to church on Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimuuliza Biblia yake hana. Ukimwambia scripture gani walisoma hawezi kumbuka. Some they just go there, sit, listen, even they don't take time to confirm for themselves. Ile mambo ambayo tunasema ni ukweli ama ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. You know I can come here and give you scriptures ambazo they imaginative. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo I just think for myself. Niseme tu kuna pahali nasema kwa maandiko Mungu anasaidia mtu ambaye anajitegemea ama anajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Is it written that way? Hallelujah. Imeandikwa hivyo. Mungu anasaidia yule mtu ambaye anajisaidia. Eh? But it's a common phrase, si ndio? Hata umesikia some of our leaders wanasema. So if you as a Christian, you are not able to interact with the word of God, you might think that that is the truth. Na utaenda pale umesimama kwa kanisa ati hata maandiko inasema. You know there are those people ambao wanabeba tu vitu. Eh? Unasimama mbele ya mabishop anasema hata maandiko inasema Mungu anasaidia wale ambao wanajisaidia. Because wewe unasikia tu rumors. So wacha tusiwe watu wa kusikia rumors. Let us be people ambao we shall go into scriptures, deep into scriptures, read, understand the word of God, understand the intentions and the purposes of the scriptures in our lives. Bwana Yesu asifiwe. And through doing that, you will find that we are really strengthening our faith. Our faith itafika kiwango ambacho even you as a person hauta imagine. Bwana Yesu asifiwe. So I believe those are three basic things that you can do in your life as a Christian ama mtu wa Mukuru kwa Njenga this year, so that to make that, to improve your faith in Christ. And I'm sure we are going to go to the next level. What is the importance of faith in our lives? Ama tutasema tu, why do we need faith? Kuna kitu ambayo haina mazuri yake. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa mafundisho. Kene, kuna kitu ambayo hainanga mazuri yake. Everything iko na side zake mbili. Bwana Yesu asifiwe. It has the good side and the negative, si ndio? So what is the importance of having faith? Kuna mtu anaweza niambie moja moja, mimi sina notes. Jeremiah, umuhimu wa imani ni nini?
Ama why are we emphasizing that as believers we need to have faith? Anything. Just try. Mbona tunahitaji kuwa na imani? Ukishindwa na sukumia jirani yako. So kama ni jirani ya Jeremiah, be prepared. Emily.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The importance of imani ama faith inasaidia unakuwa katika wokovu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mpigia makofi tafadhali. Imani inatusaidia kujenga msingi. Bwana Yesu asifiwe. And once you have faith, it means that your foundation as a Christian inakuwa established. Bwana Yesu asifiwe. It becomes strong. Inafika a certain level that you are able to perform things that you cannot imagine. Bwana Yesu asifiwe. And that's why you see the people ambao wako na imani kubwa sana, sometimes they just need to tell you a word. Like if you see the life of Christ, Christ alikuwa anatembea na imani ambayo it was beyond imagination. Bwana Yesu asifiwe. And that's why the sick would come to him and he could just say a word and they become well. Bwana Yesu asifiwe. People who are possessed, Jesus could just say a word and they become free of evil spirits. Bwana Yesu asifiwe. So if we have faith, there are things that we'll be able to perform in our lives. We shall be able to pray for the sick. We shall be able to prophesy even for our lives. Bwana Yesu asifiwe. So we need faith as Christians to enable us build a strong foundation in this journey.